A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr, kwamba hakika ya mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavua akatwambia isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, hao itakuwa wamevuliwa na hasara ile. Watawasau bilhaqi watawasau bilsabr, wakahusiana katika kutenda matendo ya haki na pia wakahusiana katika kuwa na subira. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa uwazi huu, hakuna budi na sisi katika mikusanyiko yetu kama hii tuwe tukapata muda wa dakika 2, 3, 5 mpaka 10 tukahusiana katika hiyo haki na kuhusiana katika mambo ya subira. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kama ni waumini wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ina mgawanyiko wa sehemu tatu, yani nguzo tatu. Misingi ya dini ni mambo matatu. Ile dini yenyewe unapata Uislamu wenyewe, unapata imani na unapata ihsani. Hii ndio misingi ya dini. Ndani ya Uislamu ambao katika nguzo tano hizi ndimo ndani yake tunapata sharia. Ndani ya imani katika nguzo sita hizi ambazo ndani yake ndio tunapata tauhidi. Na katika ihsani ambao msingi wa tatu ndipo tunapopata tasawuf. Ndugu zangu Waislamu, neno tasawufu limekuwa na vita vikubwa katika ulimwengu wa sasa. Ni neno ambalo unaliona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa likatumika, lakini neno lenyewe la tasawufu linathibiti katika hii nguzo ya tatu ya dini, al-ihsan, aba an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-Imamu Sahalu Tustari anasema misingi ya tasawufu ni mambo saba. La kwanza akasema atamassuki bikitabillah waktidai birasulillah, kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na kufuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo saba, basi ukiyashika mawili haya, haya yote matano yalobakia yanaingia hapo. Itakapokuwa ndiyo hivi, na huku Mwenyezi Mungu ameshatwambia ila alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bisabri. Ahli tasawufu wanakosa gani hapa? Itakapokuwa wao mara zote wanahusiana, mara zote wanahimizana tamassuki bikitabillah wa iktidai rasulillah, hapo sio penye haki yenyewe, sio penye subira yenyewe. Tena kuna tatizo gani jamani? Kwa sababu tu ya neno ambalo halikuwa likatumika katika zama za Mtume, lakini likaa linatumika ndani ya zama za leo, kwa maana ile ile ihsani ikawa ni ovu hilo kwa Waislamu kulitumia neno kama hilo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama tumeambiwa hapa kwamba amesema kullu ummatin yadkhuluna janna illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa wale ambao wamekataa. Na wakati wa leo kumetokezea mivutano, kelele na migongano ndani ya jamii zetu, Ndani ya membari zetu, ndani ya itikadi zetu, kama ni watu tunaoamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kelele za kuwabutulu ulama, kelele za kuvunja kwa makusudi mambo ambayo ulama wamekwisha kuyaweka na wakayafunza na wakayalingania kwa isnadi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa namna hii ndio wanaoingia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa man aba. Kwani Mtume mwenyewe aliulizwa, nani atakataa kuingia peponi ya Rasulullah? Akasema vipi? Man ata'ani dakhala janna wa man asani faqad aba. Atakayenitii mimi ni kwamba huyu ataingia peponi, na atakayeniasi basi ndio amekataa kuingia pepo. Sasa watu wanakaa katika mazingira ya kuhuisha dini, katika mazingira ya kuwashajiisha Waislamu wawe na neno moja, waweze kupeleka dini mbele, waweze kujenga nguvu ya pamoja kwa kuhusiana juu ya tamassuki bi kitabillah wa iktidai bi rasulillah. Lakini mambo ambayo hayatakiwi yanapigwa vita, yanavurugwa, yanabutuliwa. Sasa watu wa namna hiyo watakuwa wamesimama katika misingi ya namna gani? Ndugu zangu Waislamu, tunasema kwamba neno tasawuf ni jambo ambalo lipo na limethibiti kwa isnadi ya kitabu na sunna, hata kama ni neno ambalo halikuwa likatumika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini linabaki katika nguzo ya tatu ya dini, al-ihsan. Ndipo tasawufu pahala ambapo imetoka na misingi yake tukaambiwa ni mambo saba. Katika mambo saba nikasema haya mawili utakoshikamana nayo wewe, basi matano yaliyobakia yanaingia hapo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandewa na Sayyidina Ali siku moja, akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala aqrabi turki wa afdaluha wa ashaluha ila Allah, nifunze ya Rasulullah njia ya karibu nyepesi na iliyo bora ya mimi kufika kwa Mwenyezi Mungu haraka. Ulama tasawuf wanatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa alitulia kimya kwa suala ambalo alikuwa ameulizwa lilikuwa kidogo kwake ni zito. Kwa muda kukashuka ujumbe, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbaka walilmu'minin. Wanatuambia ulama tasawuf hapa, aya hii ndiyo moja iliyokuja na misingi ya kupatikana tarika ndani ya hii al-ihsan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pale pale akampa ijaza Sayyidina Ali, na baada ya muda likamjia kundi la masahaba likataka ijaza kwa Bwana Mtume, wakawapa ijaza ya al-umumia. Ni masala ambayo yapo na yamethibiti na yanatajwa katika vitabu vya ulama wa tasawufu na hakadha vitabu mbalimbali ambao ni masala yanayowajenga na malezi na mustakbala wa kufanya umma wa Kiislamu kuweza kuwa ndani ya jambo ambalo linawalea katika misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuulea umma, katika kuuongoza umma, alifunza mengi ambayo ni ibada. Hayo aliyoyafunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yaliyochukuliwa na ulama tasawufu, na wao wakawafundisha wanafunzi wao ama muridi wao kushikamana nao. Tarika usuli wake ni hiyo tasawufu, tarika tasufia, tasawufu yenyewe ndo asasi ambayo imetoka katika ihsan, lakini furui ziko nyingi: Kadiria, Nakshbandi, Shadhilia, Raushania, Saharwadia. Kwa kila mmoja katika hawa mashekhe wa tarika hizi, Kila mmoja kuna mambo kwa lugha ile tunasema aliyapa vipaumbele, yani muridi wake wanaofuata katika tarika yake kawawekea wafuate maadili haya, lakini wote usuli wao ni mmoja, alkitabillah wa sunnati rasulillah. Lakini kuna mambo ya ndani ambayo yale ndio yamehusishwa. Tarika Qadiria wamehimizwa kushikamana na haya, Shadhilia wamehimizwa kushikamana na haya, Naqshbandi wamehimizwa kushikamana na haya, lakini wote usuli wao ni mmoja na wanakwenda pahala pamoja. Tarika ni mwenendo wa ibada ulio bora, mwepesi na wa haraka kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na halafu hakadha kuna kazi za tarika na kuna shughuli za tarika. Kwa labda watu kwa kutokuelewa kazi za tarika wakaona watu wako ndani ya shughuli za tarika ndipo wanachanganyikiwa. Lakini tarika ina kazi zake mbali. Nini lengo la tarika? Yani ni malengo. Hakadha kuna shughuli za tarika. Haya yote ni mambo ambayo yanakaribiana na yana kazi tofauti, lakini lengo na madhumuni ni kuwafikisha watu mahala pamoja tu katika misingi na maadili ya Uislamu na Waislamu, wa kuwafanya kuwa ni watu ambao watafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wako salama. Sasa itakapokuwa masala ni kama haya na itakapokuwa hali ni kama hivi, basi ndugu zangu Waislamu, tuwe mbele na tuwe karibu tunapokuwa katika mustakbala mzima maisha yetu, tuwe watiifu na kusikiliza wasia ambao tunapokea kwa masheikh zetu katika malezi ya kiroho, ili tuweze kuhuika na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tuweze kufika salama, kwani hakuna mtu ambaye ataokoka mbele ya Mwenyezi Mungu illa man atallahu bikalbi salim. Kwa kuwa kama nilivyotanguliza dharura zangu mwanzo, nilisimama kama ambavyo imenibidi nisimame kwa sababu nilipewa amri, lakini sikuwa rasmi. Basi tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tuwe muridi ambao tutafaulu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.